Alafu mimi nitawapa na mistari mingine kwenye sura. Mimi sitasoma kitabu kingine cha msingi, ni hicho.
Amina. Ninasoma katika jina la Yesu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Biblia inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya
Tulia kwanza, nikusanyeni wacha Mungu walioko wapi? Hiyo najua lipo. Mimi naongezea na mimi. Walioko wapi?
Rehoboth.
Sasa kumbe mnajua, alafu mnataka mpaka mimi niwafundishe. Mtanilipa. Hapa hatuko Tabora, tuko Rehoboth. Mungu
Wacha Mungu wangu wa Rehoboth waliofanya agano nami,
tulia, nikupe Kiswahili, wewe ni Mnyakyusa, Nyakyusa mjua Kiswahili.
wacha Mungu wangu walioko Rehoboth waliofanya agano nami
Very good. Waliofanya agano langu. Kwa nini?
kwa dhabihu.
Sasa leo siongei dhabihu. Hakuna dhabihu bila agano.
Amen.
Na nitaongea juu ya agano. Kama hutafanya dhabihu, ni vizuri kwa maombi yako yajibiwi. Nimekuja mimi, nitakusaidia, utafika haraka. Nikusanyieni wacha Mungu walioko Rehoboth, waliofanya agano. Kwa nini? Kwa dhabihu. Hakuna dhabihu bila agano. Lishike hilo, litakusaidia miaka yote. Hakuna dhabihu yoyote bila agano. Kitendo cha mimi kufika hapa ni maagano ya undugu na urafiki wetu tulionao na mchungaji Sunday Matoni. Kama yasingelikuwepo, hata angesema nije na ndege, nisingelikuja. Hakuna mtu aliyewahi kufanya dhabihu bila kufanya kwanza agano. Ndipo tutaangalia dhabihu walizozifanya akina Ibrahim, yalianza maagano. Toka wewe katika nyumba ya jamaa zako na ndugu zako mpaka kule nitakao kupeleka, alafu huko kajengage madhabahu, alafu kisha jenga sasa, nipe dhabihu ipi unaipenda kuliko zote. Kuna watu wawili wanaanza kunielewa.
Amen.
Hakuna dhabihu bila agano. Shika hili litakusaidia.
Amen.
Ndio maana limeanza waliofanya agano. Kwa nini?
Amen.
Kumbe hakuna dhabihu bila kufanya nini? Agano.
Amen.
Anayeweza kunitia moyo itika amina kama ananielewa. Mimi sitaki nianze kupiga kelele mbio hapa na kuhubiri. Tutakuta wote tumeacha kuandika, tumesimama wote tunashangilia. Sasa nataka nifundishe. Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu. Ili tunapofanya dhabihu hakuna ambaye hajaelewa. Kuna nguvu kwenye agano. Haleluya. Sasa agano ni nini? Ndio hicho kitu cha muhimu sana tukifahamu. Na nikuomba unajua kusoma na kuandika, uje na kuandika, uje na cha kuandikia. Agano maana yake nini? Ni somo pana, lakini mimi nataka tufikie kwenye kile tunachokitaka. Agano ni makubaliano ya pande kuu mbili. Tunaposema agano ni makubaliano ya pande kuu mbili. Sasa kwa sababu sisi tuko kanisani, naongelea juu ya agano la Mungu na watoto wa Rehoboth. Tukikubaliana katika tunachokitaka kwamba tukifanya, ndiko ambako Mungu atasimamia kufanya jambo. Agano ni makubaliano ya pande kuu mbili. Kwa nikasema kati ya Mungu na mtoto wa Rehoboth. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, agano ni mkataba. Nisaidia kuandika, nikusaidia. Agano ni mkataba. Msomaji wangu sasa uanze kuandika maandiko na utasoma. Ni mkataba. Utasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Sura 29 mstari wa 9. Nimeona nitoe maana fupi fupi zisiwe ndefu sana. Agano ni mkataba, agano ni makubaliano. Sasa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:9. Soma mwanangu. Ndio.
Biblia inasema, shikeni basi maneno ya agano hili muyafanye, ili mfanikiwe katika yote muyafanyayo.
Ndio. Rudia tena.
Shikeni basi maneno ya agano hili muyafanye.
Shikeni basi maneno ya nini?
Ya agano.
Huo ni mkataba, sio mkataba?
Mkataba.
Kuna binadamu ananielewa nichokiongea?
Amen.
Shikeni maneno ya nini?
Ya agano.
Ya mkataba huu. Agano ndio mkataba huu. Myafanyaje?
Katika yote mfanyayo.
Kwa hakuna aliyewahi kufanikiwa bila mkataba. Nimuulize mchungaji wenu hapa. Hichi kiwanja kilishuka kutoka, mna mkataba, mna mkataba? Kwa nini mnao? Uko salama? Baba, mbona unataka sasa nikupe uanze kuhubiri na tukihubiri? Sijafika huko, naitwa kuja kufika sehemu kugundua kwa apewe sifa Yesu. Ili tufanikiwe lazima tushike maneno ya agano ya mkataba, ili wasije watu kuja kusema hichi kiwanja ni chao. Wakifika wanasema sisi mahakamani tuna uhalali. Nakwambia ukinielewa juu ya mkataba, tunapofika kwenye dhabihu na ibada,
Amen.
vijana wa mjini wanasema ni mserereko. Iko mtu anaongea naye nielewa? Maana ya ngapi hiyo nimekupa? Maana ya tatu, agano ni kiapo. Agano ni kiapo. Na baba mchungaji na mke wake nitawauliza maswali sana. Mama mchungaji, nithibitishie huyo kwamba ni mume wako. Waone amenyosha nini? Hivi kuna mtu naongea naye ananielewa? Ana pete, ana kiapo. Aliposimama madhabahuni pamoja na karatasi la ile shahada, alikula kiapo kwamba nitampenda, nitamheshimu, nitamtii, nitampikia ugali, nitampa nani hii, kila kitu kuliko huyu. Anasema nitafutieni wacha Mungu walioko Rehoboth, waliofanya nini? Agano. Ndio maana kuna wakati mwingi tunaweza tukafanya dhabihu ya kupledge, watu wasitoe kwa sababu hawajui ya kwamba ni agano, na mambo yao yakaharibika baadaye, wasijue kwamba walifanya kiapo nyumbani mwa Bwana. Na wanakwambia hivi, kwani kimetokea nini? Mbona ninaishi? Kuna maisha yameharibika ya ndani, wewe hujajua. Hivi kuna mtu anaongea naye nielewa? Mkataba ni nini? Namba tatu ni kiapo, na ashukuriwe Mungu. Tunaanza mwaka, tunataka tuape mbele za Bwana, tufanye maagano naye kwa njia ya dhabihu. Na nataka nikwambie hivi, hakuna mtu atakayekuwa mwaminifu kwa agano hili mwaka huu akabaki kama alivyokuwa, labda take awe kama alivyokuwa. Kuna mtu ataondoka na kwenda mahali pengine kabisa. Nyie mbona mnaanza kunifurahisha tayari? Kumbe mnanielewa. Ni vigelegele, unajua kwetu sijawahi kuvisikia. Ase mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka tung'are mwaka huu? Maisha yetu yang'are ya hewa. Ukitaka tung'are, lazima tusimame kwenye agano. Nikusanyieni. Na mimi nikamwambia Bwana, wako watu Rehoboth kule Mbeya, wao wametaka kufanya agano la dhabihu na wewe usiwasahau. Bwana na akukumbuke katika jina la Yesu aliye hai. Oh, wow. Kuna binadamu niko pamoja naye.
Nimekupa mara ngapi? Sasa hii ya tatu tusome na Biblia 29 hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 1 hadi 15. Na pengine hatutasoma, lakini nataka nitani twende na muda wetu. Katika Biblia karibu watu wote walioishi na kumtegemea Mungu iliwalazimu au walilazimika kufanya agano na Mungu, ndipo wakatoka.
Amen.
Kuna binadamu hajanielewa, nitakupa nakwambia hivi uzuri wake huku mwenzangu, huku kwenye Biblia ndio kombi yangu.
Amen.
Daktari bwana, sitakugusa mimi, sijasomea na sivijui. Na huwa juzi walinipa pressure. Kuna mtu amepima malaria wakapata malaria, baadaye amekunywa amemaliza dawa, alipoenda kupima akuta kama je bado kana malaria, akasema malaria imeisha ila na homa. Basi wakanichanganya mimi. Kwa nikamwambia nyie, homa na malaria si magonjwa hayo? Sasa madaktari Mungu anawaona eti ana homa ila hana nini? Sasa hii ni kombi yangu. Hakuna kwenye Biblia aliyefanya agano na Mungu la uaminifu akawa maskini akawa mgonjwa, haipo.
Amen.
Nitawashusha wengi mpaka wewe mwenyewe utatamani kwamba ulichelewa wapi kufanya maagano na Mungu.
Amen.
Lakini pia nitakufundisha madhara ya kuvunja agano na Mungu. Na ukilivunja utapaswa kulitafuta kwa gharama.
Amen.
Usipolitafuta kwa gharama utaishia kuisha agano. Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Hebu soma kidogo hilo andiko. 29:1.
Biblia nasema haya ndiyo maneno ya agano Bwana alilomwamuru Musa alifanye na wale wa Israeli katika nchi ya Moabu, pamoja na agano.
Ngoja kwanza sasa. Wewe nitakupa tu wewe unakuwa na
Ndiyo maneno ya agano Bwana alilomwamuru Musa.
aliyomwamuru Matondo mtumishi wa Bwana.
Amen. Alifanye na wana wa Israeli na wana wa Rehoboth.
Wewe baba, wewe baba, wewe baba, wewe. Alifanya na nani? Hivi Matondo yuko Israeli hapa.
Wana wa Rehoboth.
Unajua, sikiliza, hii Biblia ni neno kama kuna mtu ananiacha kiongea.
Amen.
Ndio maana leo tukikemea anaponya kama alivyoponya nini? Jamaa, tuko pamoja?
Amen.
Mungu amenena na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya wana wa nani?
Rehoboth.
Wa Israeli kweli? Hebu rudia tu huo mstari kwanza.
Haya ndiyo maneno ya agano Bwana
Ya kiapo ya mkataba.
alilomwamuru Pastor Matondo alifanye na wana wa Rehoboth.
Ndiyo wa Rehoboth. Kwamba nikusanyieni wana Rehoboth waliofanya agano.
Amen.
Kwa nini? Si mseme basi, si andiko letu hilo.
Amen.
Mungu amesema na mtumishi wa Bwana kwamba nikusanyie wana Rehoboth waliofanya agano. Kwa nini?
Agano.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Wangapi naenda na nyie pamoja? Nikianza kuhubiri hapa mtaelewa tu. Mimi nataka unielewe tu, kubaliane hapa leo. Kuna mtu ninamuelewa wenu huu, afu muone matokeo yanakwenda kutokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtasoma kwa wakati wenu jioni ya leo, tukutane kesho kwenye huo mstari huo. Mimi nataka nikupe vitu ambavyo tutajadili. Haya, ndani ya agano kuna vitu vinne ya muhimu sana vishike. Ndani ya nini? Ya agano. Anaposema nikusanyieni wacha Mungu wangu wana Rehoboth waliofanya agano, lazima ujue kwenye agano kuna vitu vingapi. Kitu cha kwanza kwenye agano kuna maneno.
Amen.
Ndio maana siku ya mwisho tutakapofanya dhabihu, kuhani atasimama kutamka nini? Simseme ukweli. Kutamka nini? Utasikia anasema hivi, mkabarikiwe mnapoingia, mkabarikiwe mnapotoka. Bwana akabariki ndoa zenu, akabariki biashara zenu, akabariki watoto wenu. Kumbe ndani ya agano tutakapokwenda Kuna nguvu ya maneno. Kuna binadamu naongea naye? Hata ulivyo hapo mpaka ulipo hapo, kama ukutamkiwa maneno ya Mungu, ulitamkiwa maneno ya kichawi. Ndio maana kuna watu wengine mpaka dakika hii mnasumbuka na kuteseka, wanasema madhabahu ni yale yaliyonenwa, maneno yana nguvu. Nimefurahi Wakristo, nimesikia utasikia Wakristo wameelewa. Jamani, tuko pamoja? Kwa ndani ya agano, kitu cha kwanza kuna nini? Nitasoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa kwanza, ama Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 kwa wakati wako. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17. Namba 2, ndani ya agano kuna alama. Wakati vijana hapa mmeolewa, umeoa na mke wako. Nimemaliza, msiniulize sana. Haya, hebu mtoe hii nani? Hiyo nani? Nini hiyo? Nini? Ndani ya agano kuna nini? Kuna alama. Maneno tumemaliza. Haya, ana alama gani hapa? Tuache unayemfahamu. Nina uwezo wa kusema neno nikitaka kuoa. Jamani, naongea uongo kweli? Anasema wewe, mimi ni mke wa mtu wewe. Kitu gani, alama gani inaonyesha ni mke wa mtu huyu? Kwa sababu wanawake wote walioko ndani mnafanana. Ni maumbo tu yanatofautiana, wengine weusi, wengine weupe, wengine nani. Lakini lazima tuone kuna kitu ambacho kinasababisha tujue amefanyaje. Tuko pamoja? Kuna aliyechumbiwa ndani, amevalishwa pete. Inafanana na hii. Si unaona kuna kuwa na kakitu hapa juu kwamba hii sio nini ya ndoa. Ndani ya agano kuna alama. Haya, hebu weka alama tujue kwamba ameolewa. Asije akachumbiwa kule. Sikuwepo jamani, sasa nione alivyofanya. Umeniangusha tu bwana. Sijaona lile la hivi jamani. Usimzoee hapa, ukimzoea tu mambo hayataenda kule ndani. Na hiyo wanaume wanawake niwasaidia. Ukishamzoea tu mume wako hakuna kitakachoendelea. Sara alimwita master, Bwana. Anatetemeka, Bwana wangu, unenipa chakula, unenipa ugali, Bwana wangu, chukua chochote nimekupa unachotaka. Wakubwa wananielewa. Tuko pamoja? Kuna nini? Nikusanyeni wacha Mungu waliofanya nini? Huwezi baba askofu, baba mwangalizi, we Yesu wewe. Baba mwangalizi, huwezi, maana huko duniani bwana sio katuna nini? Huwezi hii dunia kufanya dhabihu bila agano. Huyu hawezi kujitoa kwa huyu mwanamke kama hajafanya agano. Jamani, nayoongea ni kweli ni uongo? Yaani ukimwona huyu dada anavyocheka na mwanya wake. Hapa mimi ningemchekesha hapa pia. Hivi wewe babu unanijulia wapi? Sijafanya agano naye. Lakini huyu baba anajua anavyocheka, huyu dada anajua anavyokasirika, anajua anavyopika ugali, anajua anavyopika nani hii, anajua anavyopika vitumbua, vyote. Ndio tuko pamoja? Jamani, si ni kweli lakini? Ndio ni kweli. Ongea basi. Ni kweli. Dhabihu hatutimizi kwa kuwa hatujajua nini kimebeba dhabihu na madhara ya kutokuitimiza dhabihu. Ukiona Kristo anasema wanakuelewa. Namba 2. Namba 3 mzuri. Namba 3, kwenye agano kuna kiapo. Tulikuwa tunaongea hapa, mama mchungaji wetu Weka kiapo, akasema piga, geuza, garagaza pamoja, waseme ili kabila la wanania, ambia nyie ndio mnaona, mimi ndio kabila naolitaka, sitaki makabila yoyote. Anakula kiapo kwamba huyu ndiye mpaka kifo kitakachofanya nini tutenganishe. Ukiona leo hii ndoa ziko ovyo ovyo, hawa hawakujua waliposimama madhabahuni juu ya kiapo. Ndo dhabihu yenyewe hiyo. Mkiona wanangu mnalukaluka sasa hivi kama ndege, kuna sehemu hamkuelewa. Watu wafikiri ndoa siku hizi ni fashion. Mimi naomba tu haraka haraka ukanivalishe pete ya nani? Ya uchumba, wajue nimechumbiwa. Sio kujua. Ni maagano nanzeti. Unaenda kuishi na mtu mfahamu kwao, tabia zake, ufahamu anavyolala, anaachama, anatoa nani, wewe una hapa. Na hii siri wanajua walioana. Tunafichianaga. Hata jambo likifanyika baya tujue ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Hapo unafanya tu hivi. Barikiwe ni baraka nazo. Na namba 4. Okay, sijakupa andiko 29:1 hadi 15. Torati. Namba 4. Ndani ya nini? Ya agano kuna sadaka. Na mnatamani sana nifike hapo. Sasa huko mimi sitafika, nitafika siku za mwishoni. Kwa sababu huku tunaharibugi kama hatujajua msingi. Watu wanatamani waoane wapelekane chumbani kitandani, hawajajua misingi inaanzaje. Ndio maana ndoa zinaharibika. Kwa hivi vitu viko ndani ya nini? Anaposema nikusanyieni wacha Mungu walioko Rehoboth, waliofanya agano kwa dhabihu, hivi vitu viko ndani ya hilo agano. Binadamu sisi tunaelewana? Watu wa Mungu tunaelewana? Ninajua hata msiponielewa wote, shemeji yangu atanielewa, hilo nalijua. Maana yuko mbele hapa, namuona akicheka, najua hapa nimeelewa. Nawaambia hata kanisani, nikihubiri mke wangu akacheka kafurahi, hata ukinuna sina shida. Kama huyu ananielewa shemeji yangu, basi nyinyi mmenielewa. Sasa nataka nifundishe nini agano linafanya. Nimependa watu, nasikia kule agano linafanya nini? Agano, jambo la kwanza, agano linafanya nini? Agano linampa mtu uhalali, uthibitisho. Linakupa uthibitisho au uhalali wa jambo. Agano linakupa uthibitisho, uhalali. Unapokwenda kufanya dhabihu na Mungu amesema atabariki, na tumeongea naye na ametuambia na ametuthibitishia ya kwamba ni Mungu wa baraka. Na sisi baada ya kufanya dhabihu tunarudi kwenye maagano. Mungu ulisema tukifanya, Mungu huwa unafanya. Ukikaa kwenye maagano, labda niwaulize, tukiwa na maagano tumeweka, nimesema agano pia ni mkataba wa pande ngapi? Pande moja ikivunja bado nabaki kwa mkataba. Ukienda mahakamani unaenda sema huyu alivunja. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Mungu ametupa namna ya kutembea katika yeye ili atubarikie. Tukiteleza kwenye mkataba tu, pande ya kwake najiondoa. Kwa tayari hutakuwa na uhalali. Kuna mtu anaongea?
Asante mama mchungaji anaandika, yani yeye hakuna kinachodondoka alichokiacha. Ukivunja mkataba tu tayari uhalali unaondoka. Ndio maana leo hii mnaweza mkafikiri baba mchungaji amepoa, mbona ametuombea tujabarikiwa? Kumbe wewe ndio uliyepoa. Umevunja mkataba kimya kimya. Mimi nakohoa hapa kukuombea na vitu tuko pamoja, kumbe mwenzangu mkataba umeshakata siku nyingi. Unajiuliza binti, mbona mzuri, ana nywele nzuri, ana nywele ndefu, ana kucha na kuongezea, kwa nini haolewi? Unajua sisi tunaona hapa tu tunavyoonana hivi, kumbe siku nyingi Mwanjelwa amevunja agano tayari. Hapa akifika hapa, kwa sababu pengine Bwana hajatupa kuona na ameimba amecheza mbele. Yuko binadamu naongea naye ananielewa. Huu ni mwaka wa kwako wewe kubarikiwa kwa dhabihu. Lakini kwanza nini? Agano. Agano linakupa uhalali, linakupa uthibitisho wa kwamba huyu ni wangu. Kwa nini ni wako? Cheti hichi hapa tulifunga ndoa. Yuko mtu anaongea naye? Inakupa uhalali. Anaangalia hiyo hakimu, anasema ni kweli ilifungwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Wewe mwanamke mwingine umeingilia ndoa ya huyu, huyu ndio mwenye ndoa halali. Uwanja huu sio wa kwako, mwenye nao ni huu, alinunua mwaka fulani. Hata kama umetengeneza feki ya miaka 3 ijayo, bado tutaenda kwenye OG. Waliofanya agano tuwakusanye. Mimi nataka tufanye agano kwanza kabla tujafanya dhabihu. Kama mnaitika amina, basi itike amina. Tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini? Kwa njia gani? Ya dhabihu. Huwezi pata baraka, utajiri, heshima unayoitaka kama umeokoka hujataka kufanya agano. Kuna watu tumekuja nyumbani mwa Bwana baada ya kusikia Yesu anatajirisha, Yesu anafanyaje, lakini agano halijafanywa. Hilo umesikia. Kusikia ni jambo lingine, kufanya agano ni jambo la pili. Asante mama kule nyuma, naona unanielewa sana wewe mama kule. Asante sana. Wewe unanitosha tu, ndio pengine nimekuja kwa ajili ya wewe. Unanielewa. Jamani, tuko pamoja? Jambo la pili linafanya nini agano? Agano linakupa ulinzi. Ndio hicho mchungaji aliweza kusema hapa. Agano linakupa ulinzi. Uhalali wako, ulinzi. Yesu amesha saini upande wake. Kwa ajili ya Mungu tunapitia Yesu Kristo, akaleta akasaini upande wake. Aliposaini akasema yote yamefanyaje? Hebu sema yote yamefanyaje? Yote yamefanyaje? Sasa kwetu yameisha. Kuna sehemu agano lina shida pale. Natamani mwaka huu tusaini. Kuna watu watafika sehemu wanasema no, hawa watu si kitu cha kawaida, kwa sababu Mungu anapofanya kitu ambacho sio cha kawaida huwa watu wanakimbiliaga kwamba ni jambo fulani, na wengine wanasema hii ni Freemason. Na mimi natamani iwe free Pentecost, free Rehoboth, free Jesus. Tutakaposaini linakupa uhalali, linakupa ulinzi, una uhakika, una uhalali wa kudai kwamba Bwana ulisema. Si tumeingia kwenye agano, jambo hili litakuwa hivi, litakuwa hivi. Nataka niwaambie watu wa Mungu, Mungu sio mwongo. Mungu ni wa haki. Tuache hizi injili za kurukaruka za kwamba lete anointing water, mafuta. Nawaambia hivi, tusaini mkataba.
Haleluya!
Amen.
Kubali kusaini mkataba, na swala hili usilipeleke kwa wachungaji. Swala hili ni maamuzi yako,
Amen.
linakulinda, lina ulinzi kwa ajili ya maisha yako. Namba tatu, agano linatetea maisha yako.
Amen.
Agano linatetea maisha yako. Ninamwomba Mungu kwa ajili ya watu wa Rehoboth 2025, Mungu awe ni Mungu wa maagano na wewe. Agano litetee maisha yako, agano litetee ndoa yako, agano litetee watoto wako, biashara yako, ofisi yako, huduma yako. Ningelikuwa mimi ningesema amina. Ili agano tunakwenda kulifanya kwa njia ya dhabihu, nasema likulinde na likutetee kwa jina la Yesu aliye hai. Nimekwambia
Amen.
kila aliyeingia agano la Mungu, Mungu alisimama kupitia agano. Sasa nataka nikuonyeshe ili ujue watu walikuwa wanatembea na agano.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 kuanzia mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema
Ndio
ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
Wameuni, ndio Biblia inasema wakaja juu ya Rehoboth vitani.
Yes. Mstari wa pili, wakaja watu waliomwambia Yehoshafati,
Ndio walimwambia Pastor Matondo wakisema,
yes, wakisema wanakuja jamii kubwa juu.
kutoka juu yako kutoka na Mbeya yote.
Yes.
Ndio,
Na tazama wako katika Hasason Tamari.
ndio Nzovwe huko.
Amen. Yehoshafati akaogopa.
Hayuko Yehoshafati, naongelea juu ya Pastor Matondo akaogopa.
Pastor Matondo.
Na kuogopa sio uoga.
Yes.
Kiongozi shupavu anapopata jambo zito lazima ingie hofu. Hofu inamfanya jipange.
Amen. Pastor Matondo.
Kama ningefundisha uongozi, hofu sio kuogopa. Hofu inakupa ujipange, kuanza kupanga mambo yako yaende.
Amen.
Watu wanapofika shupavu anastuka, anatulia kujipanga. Imepigwa sehemu gani? Ndio maana mnafeli sana, mnapigwa sana kwenye maisha yenu. Ukisikia tu mtu amekusema umeruka naye, unatuliza boli. Kuna mtu namsaidia hapo anaitika amina. Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika. Unaambia tu nimemwona mume wako kwenye ile lonji, si hoteli, si gesi ya pale, kichwa kimebaki. Unaanza kutukana huko, urudie huko huko kwa malaya wako. Jamani, hivi wote mimi nimefikia wapi? Nimefikia wapi mimi? Si hotelini. Nimeenda kuzini. Kwa kila naenda hotelini naenda kuzini. Uone kwamba na matatizo tayari. Kuna mtu hajanielewa. Naongea na mtu ananielewa.
Amen.
Hii bibi itakusaidia mwaka huu. Kuogopa sio kwamba ni kiongozi ambaye ni mdhaifu, anataka jipange.
Amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu wa Rehoboth.
Nenda mstari wa 4.
Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana.
Ndio.
Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
Endelea.
Pastor Matondo akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya.
Ndio. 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 Hapa tulipo leo. Ndio.
Akasema, Ee Bwana Mungu, Mungu wa baba zetu,
Akasema, E Bwana Mungu. Tulia hapo hapo mnielewe vizuri. Mungu wa nani?
baba zetu, wa baba zetu.
Mungu wa nani? Baba zenu ndio akina Mwajwanga hawa ningesema leo. Mwajwanga wa nani? Mwajunga. Huyo yule wa nani Soko Matola. Mwajunga si ndio baba zetu hao walioko hapa? Unasikia? Sasa tufanye hawapo. Haya yamempata. Ndipo limtetee.
Mtu hajanielewa. Huyu amefundishwa na baba zao ya kwamba aliyetufikisha ni Mungu aliyefanya mbingu na nini na nchi. Sasa napoona upinzani mkubwa, ndipo anasema ee Bwana Mungu wa baba zetu. Baba zao wamefanya nini? Baba zao waliingia agano na Mungu aliye juu mbinguni. Ingelikuwa Tabora wangeitika amina, mjanielewa. Ninachokufundisha hapa, nimekwambia pointi ya agano linafanyaje? Linakutetea. Huyu anapoomba sio aliyoingia agano. Aliyekuwa ameingia agano ni baba zao. Anasema Mungu wa baba zetu, tetea watoto wako, litatetea masomo yako, litatetea watu wako, litatetea. Kunielewa, sema amina kwa Yesu aliye hai. Litawatetea. Hatufanyi na mambo kikawaida. Watoto wenu watafika. Mtoto wa mzee Matondo hapa atasimama sema, wewe Mungu huyu anadie sasa. Leo hapa tu anasema, wewe Mungu wa baba yangu Matondo aliyeniwezesha nimesoma, nimeenda Marekani, unikumbuke tena. Hii sadaka ya dhabihu unayoitoa Mungu haihivi wewe, inakumbukwa tena hata kizazi cha kwanza, cha pili mpaka cha saba, iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Haya ni maombi sasa. Baba yetu Matondo ndio anaomba sasa, amesimama katikati la kusanyiko la Rehoboth, anasema Mungu, hawa ni watoto wako, kumbuka fanya unalifanya hivi. Unajua siri ya Netanyahu kushinda? Unajua siri ya waziri Netanyahu kushinda? Hilo imetokana na uzao wa Daudi. Nimemfuatilia lile jamaa, hata ni Mungu halina, linasema tu ile Mungu aliyewavusha baba zetu akapasua bahari ya Shamu, hata limwani na sasa Mungu naye sasa akishachukua hivi ile mkataba anakuja, lakini Bwana tuliingia mkataba. Jamani, mimi naongea na mtu ananielewa? Mnanielewa kweli? Mnanitia moyo tu. Hivi jaona mtoto mzazi ameondoka, alijenga nyumba hapo, watu wakaja wanasema ni ya kwao, ni ya kwao, yeye ameficha mkataba aliyonunulia, kaweka hapo hati, wamesumbua. Sasa twende mahakamani. Anasema Mheshimiwa Hakimu, sina maneno mengi sana, naomba usome ile karatasi. Tutasikia kwani ilikuwaje? Akisoma tu hivi asema, jamani, kesi imeishia hapa, ni cha huyu hapa. Tunapokwenda kufanya dhabihu kwa njia ya agano, Mungu aliyevifanya mbingu na nchi anaenda kutetea watoto wetu. Kuna mtu ananielewa? Anaitika amina hapa. Anaenda kutetea maisha yetu. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Asanteni watu waliopo, mnanielewa. Asanteni, mnanielewa. Na mimi ni maombi yangu kwa jina la Yesu. 2025. Mtu mmoja aseme amina kama ananielewa. Hebu fanya hivi kama mnanielewa. Kwamba ninakubaliana na agano. Yaani hata kama mnafanya hivi, hata kama kuna hirizi za bibi yako zitaondoka kwa agano hili. Eti mengi kuita ili kongamano, alafu yule Mungu aliyefanya mbingu na nchi atuache kapa, na mimi nitawasaidia, tutamwacha. Mungu asiyejibu sio wetu. Lakini ukumbuke Usivunje kama mkataba kimya kimya. Unajua kuna mkataba mzee ameingia na baba zao. Yehoshafat alijua kuna mtu kaingia mkataba na nani? Na baba zetu. Na sisi kwa mkataba huo huo ni waombe wana wa Mungu. Mwingine hapa huna mtoto, lakini tunamwekea mkataba kabla tujampata. Mungu ni mwaminifu, atakumbuka uzao wako. Yamkini mwingine naongea hapa, yani hata mambo ya kuoa na kuolewa, yani hata uvifikirii. Unaweza kama mimi nacheza cheza tu hapa, lakini nataka nikwambie hivi, haya ninayoyafundisha iko siku yatatimia katika jina la Yesu aliye hai. Mungu ameamuru kanisa liongezeke na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na mna baba mwenye strategy kichwani mwake.
Amen.
Kuwa na mchungaji jambo lingine. Wana Mungu, mnanielewa? Mgeukie jirani yako mwambie yashika yao haya. Mwambie agano likutetee. Kuna mjana naeleweka, mnanielewa? Una enjoy? Wow. Namba 4. Namba 4. Na kisha niombe na nyie kwa leo. Namba 4. Nimalize vitu fulani hapa. Namba 4, lina kinga ya mtu, linamkinga mtu. Agano ni kinga yako. Agano ni kinga. Yaani wakati jamaa wanakuja kukumaliza, agano linasimama. Wanashangaa, wanapiga bunduki we. Mbona simpati agano? Nimefanya agano kwa njia ya dhabihu. Wacha Mungu wangu wafanye agano kwa njia ya dhabihu. Acha agano likukinge.
Amen.
Katika kitabu cha Kutoka sura 14:13. 14:13. Exodus 14:13.
Biblia inasema kwamba Pastor Matondo akawaambia watu.
Wow! Sasa umeokoka wewe. Rehoboth.
Pastor Matondo akawaambia wana Rehoboth, msiogope, simameni tu.
Yes. Sasa sema msiogope. Unaweka kakitoo kidogo hapa, kakoma.
Amen.
Pastor Matondo akawaambia wana Rehoboth, msiogope, simameni tu.
Amen. Simameni tu, tukauone wokovu wa Bwana atakao tufanyia.
Very good. Tukauone mwaka 2025 wokovu atakaotufanyia Bwana.
Amen.
Wale wa Misri wa mwaka 2024 tuliowaona hatutawaona. Wale wa Misri tuliowaona 2024 mwaka 2024 hatutawaona tena 2025. Anayenielewa seme amina. Wale Musa anawaambia wana wa Israeli, simameni tu. Kiburi chake ni nini? Agano. Mama wewe, unajua nyumbani mwa Bwana sio msibani. Nimewaambia wenzenu kule, nitakapofika kwenye ibada ndio hapa sasa mtanisamee kwa wiki hii. Makeup kapake sana, ila utanunua sana wiki hii. Maana kila ukipaka zitaisha. Ukipaka zitaisha. Kwa sababu Mungu amesema ninataka nikakae na watu wa Rehoboth. Asante mama kwa kigelegele. Na wewe unanishawishi upate soda. Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu. Kiburi cha Musa ni agano. Hivi mnasahau alipomwambia aende kule, alimwambia mzee, subiri, sawa, umeniweza ila tukubaliane. Haya, nikienda wakiniuliza aliyekutuma nani, nitasemaje? Anataka agano. My God, my Lord. Salute you. Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu. Hebu tumpe makofi mtu mwema sana kwetu. Kiburi cha Musa, walibanana na mzee. Akaambia mzee, siendi, tukubaliane, tuingie mkataba. Nisije nikaenda pale mimi wakakata kichwa. Kule wananijua. Nilikuwa mzee wa chija chija na kuchukia kwenye mchanga. Nikitokeza kule watanimaliza. Akaingia agano. Ndio maana kwa ujasiri. Kwa nini niko kwenye maagano na mbingu? Hatuwezi kuingia kwenye dhabihu bila agano. Binadamu nyie mnanielewa vizuri kabisa. Unajua Kiswahili chetu cha Wanyamwezi hatujui. Mnanielewa kabisa? Tunataka mwaka huu agano litutetee. Sasa hapa agano limewatetea lijawatetea? Akasema mnawaona tena, anaongea kwa ujasiri na hana vifaru wala kitu chochote. Hao mnaowaona hamtawaona tena milele. Ingelikuwa kule kwetu akasema wallahi, hamtawaona, akaishia tu. Hao mnaowaona hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Ndipo sasa kuanzia kesho, baba mchungaji, tutakwenda kuingia. Walipoona amewapigania, ibada ikaanza. Oh my God, kuna mtu hajanielewa. Oh! Farasi na farasi wamefanyaje? Wameanguka. Oh, mtu mmoja aseme amina kama hajanielewa. Hakuna, my God. Baada ya agano ibada, baada ya ibada sadaka. Oh my God, kuna mtu hajanielewa bado, hajanielewa bado. Hebu mtu mmoja aseme amina kama ananielewa. Walipoona agano limewatetea, walipoona agano limefanya, Miriam akasimama akaanza kuimba, mimi siwezi neno lolote ila wewe Yesu, ya Yesu. Hata magumu yenye ndevu ndefu kuliko Osama. O, mwanaume hawezi kulia hajakamatwa kwenye ibada. Akisha kukamatwa ile dhabihu ya ibada, neema ikishuka, uwepo ukishuka, Roho wa Bwana akishuka, hakuna mtu anayeweza kusimama, hakuna msomi, hakuna asiyesoma, hakuna daktari, hakuna profesa, wote wanasema Yesu anaweza. Ameinuliwa sana, Yesu yuko juu. Ananielewa sema amina. Yesu ni Bwana, yeye ni mfalme, yeye ni Mwokozi, hana mpinzani, hajawahi kushindwa na hatashindwa kamwe. Kama unampenda Yesu, sema haleluya kwa Yesu aliye hai. Unaona nguvu ya agano inasababisha ibada. Walipopiga ibada, hakuna ibada bila sadaka. Hatuwezi fanya dhabihu kama tujaingia kwenye agano. Narudia tena. Oh, uko tayari?
Agano linakupa kibali. Asante wewe. We mama, nihurumie Mnyamwezi, nihurumie Mnyamwezi we mama, usimalize hela zangu zote. Unajua nyumbani mwa Bwana, baba mchungaji, ni pahali pa kufurahia. Nashangaa moja kati ya vitu ambavyo tutaviangalia kwenye ibada, tutamwangalia Daudi. Daudi ni mtu wa ajabu sana. Siku moja mwamba ametoka sehemu, ametulia, anatafuta sanduku lirejeshwe nyumbani mwa Bwana. Halafu mambo yaendi, ghafla sanduku la Bwana likaingia. Daudi akainuka. Alipoinuka akasahau kuwa ni mtu ni nani, ni mtu mkubwa, ni kiongozi mkubwa, ni mfalme. Mwamba alicheza, nguo zikadondoka, sadaka ya ibada vilipodondoka, kumbe kamke kake Bwana kamezoea mambo ya heshima, kametulia dirishani, kanamcheki, kakasema. Daudi akamaliza ibada yake, anarudi nyumbani tu kakamdaka. Daudi anafurahi ili kamlaki, afu kakamcheki. Mfalme mtukufu alikuwa mtukufu kiwango gani? Unacheza mpaka nguo zinakudondoka na vibaraka na kuangalia. Una shida hapa. Mwamba akamcheki. Unajua maneno aliyosema, tutaongea kesho vizuri. Akasema, mke wangu, kumbuka mimi hata kwenye kile kikao cha ukoo cha kuitwa kwamba nichaguliwe sikuwepo. Oh my God! Waliletwa tu warefu warefu, akina Shamu, akina Daudi ndio wakaletwa. Mimi maskini nimesahaulika. Hivi unafikirije hata ungelikuwa wewe? Anauliza, hakuna aliyesali, asema wameisha. Huyu mtu alikuwa kwenye hesabu. Baada kuna kadogo tu kako hivi, kananuka king'ombe ng'ombe, kikwapa king'ombe ng'ombe, kikondo kondo, kakitembea ng'ombe wa watu hivi wa Masai ndio maana waizi sana. Si kwamba wanaiba, wanatumia kikwapa cha ng'ombe zao. Akifanya hivi ng'ombe wote wanaanza kumfuata. Kwa kazi ya Daudi alikuwa akipita karibu na kondoo wake, watafuata Daudi, maana ananuka kama wa kwao. Akasema, mke wangu, nilikuwa huko nimesahaulika, neema tu. Akaambia, kumbuka Daudi, yule Mungu aliyemteua baba yako kabla ya mimi, akaacha akaja kunichukua mimi. Nifupishe, akasema nitaongea kesho. Kinachonifanya nicheze, huyu Mungu niliye naye ni zaidi ya usomi wangu, ni zaidi ya nilicho nacho. Yaani hii umaarufu na title niliyo nayo ni huyu hapa. Huyu akiondoa, narudi kuchunga. Na mimi kwa ninavyojua kazi ya kuchunga, sirudi. Nabaki humo. Nimewaambia baba wachungaji, nimewaambia wachungaji wenzangu, nikaambia mimi natoka kijijini, niwaambie tu kweli. Haya mambo si nani, si nani, si mwinjilisti, mchungaji kala mahindi, mimi kukojolea Biblia sikubali. Na sio ninarudia tena. Kuzini sikubali, maana nikizini tu hivi basi umefika kwetu. Wakinipa mimi kakiploti kakulima, najua wapi kulima. Na banana humu humu kwa Mungu. I wish kesho sikose. Sina namba 4 namba 5. Nimesema inatoa nini? Kibali. Zaburi ya 89. Baba mchungaji. Sasa tumekuja hapa kwa kifupi tunapokuendelea. Kwa tumeona agano linatulinda, agano linatukinga, na sasa agano linatupa kibali. Naomba usome. Na ndio tunamalizia hiyo leo. Soma. Ndio Zaburi ya 89 mstari 20.
Mstari wa 20 Biblia inasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu,
Ndio. My God, tumpe Daudi wa hapa sasa.
nimemwona Pastor Matondo mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Mtumishi wangu Mafuta ni kibali.
Amen. Amen.
Huwezi pakwa mafuta, huwezi pewa kibali kama hujaingia kwenye maagano.
Amen.
Kuna watu mnanielewa eti ninachokiongea? Baba, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Vikashuka agano likakuja nkanka. Kwa hiyo utaenda tena kunywa? Ndio. Utaenda kuzini tena? Ndio. Haya, tusaini. Upande wangu mimi nimekufa msalabani, nimesaini kwako, sitatenda dhambi tena. Sasa haijatosha tu mtumishi wa Bwana kuokoka, naomba ukanitumikie pale Kadege. Anapoenda pale Kadege, anapokuja hapa Pastor Matondo Forest Mpya, si kwamba kuna watu wengine wasio na makanisa, wapo, lakini Mungu anamimina mafuta kwake.
Amen. Amen.
Ndio.
Ambaye mkono wangu utakuwa.
Rudia, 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 anza nao.
Okay. Nimemuona Pastor Matondo mtumishi wangu.
Ndio.
Nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu
Ndio. Sio ya kawaida, matakatifu.
Amen.
Sasa hapo kwenye mtumishi wangu Matondo, nataka wewe uweke jina lako.
Amen.
Kama ni Eda, sema mimi Eda nimepakwa
Mafuta matakatifu,
matakatifu. Ndio.
ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake.
Utakuwa thabiti. Unaona ulinzi huo tulikotoka, agano hilo linavyolinda.
Yeah. Na mkono wangu utamtia nguvu,
Na mkono wangu utamtia nguvu.
adui hatamwonea.
My God, ningekuwa Tabora ningesema amina.
Amen.
Adui hatamuonea. Endelea.
Wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka.
My goodness. My goodness.
Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito.
Ndio. My God.
Yeye ataniita, wewe baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza.
33.
33.
Ndio.
Lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye.
Oh my God. Ningelikuwa Tabora mtu angesema nini? Lakini fadhili zangu sitamuondolea yeye, wala sita uongo.
Amen. Mimi.
Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu,
Yes.
sitamwambia Pastor Matondo uongo.
Amen.
Niko sawa?
Yeah.
Nisikilize, ni mwaka wa kufanya dhabihu.
Amen. Amen.
Ni mwaka wa mabinti kufanya dhabihu.
Amen.
Ni mwaka wa wanawake kufanya dhabihu. Ni mwaka wa wanaume kufanya dhabihu. Ni mwaka wa watoto wetu kufanya dhabihu. Ni mwaka wa vijana wetu kufanya dhabihu. Mungu amesema hatasema uongo. Na kwa nini hatasema uongo? Ni kwa sababu Mungu ameachilia kibali juu yako.
Amen.
Na ninasema kama nabii wa Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, Bwana akiachilia kibali juu yako. Unapotoka kwenye ibada hii, Familia yako na biashara yako. Biashara yako haijaingia kwenye maagano. Biashara yako hujaipeleka kwenye maagano na Bwana. Orabasanda rabakoya, huduma yako, orabasanda rabakoya, elimu yako, ofisi yako, ingia kwenye maagano, ingia kwenye maagano. Mwambie Bwana, na kusikia mtu anaomba, usikae kimya, fungua kinywa na kuomba, anza kuongea na Bwana, hata kushangaa mwingine, hata kumshangaa mtu, ni maisha yako, ni maisha yako, ni maisha yako, ni maisha yako, ni maisha yako. Na 24 hautawaona tena, hautawaona tena wale watesi wako. Yesu akutendee, Yesu akutendee. Ongea, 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 usiwe kimya. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Agano, maagano, maagano kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya elimu yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako.
Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Bwana afanye agano na wewe, na uwezo wa Bwana uwe juu yako. Agano likawe kinga, agano likawe mtetezi, agano likawe ulinzi, agano likasababisha mabaya yasikupate. 2025, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, tumefanya agano na Bwana kwa dhabihu, tumefanya agano na Bwana kwa dhabihu, tumefanya agano na Bwana kwa dhabihu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Roho Mtakatifu, tunakuinua. Roho Mtakatifu, tunakushukuru.